Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na dirisha dogo la usajili, ambapo kupitia shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, Tanzania Football Federation, wameweza kutoa tamko kuhusiana na kufungua rasmi watu ama kuruhusu timu kusajili katika dirisha dogo la usajili, ambapo kupitia ukurasa rasmi wa TFF wameweza kutoa barua inayosema hivi: Taarifa: dirisha dogo la usajili kwa klabu za ligi kuu NBC Championship, First League na ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite limefunguliwa leo Disemba 16, 2021 na litafungwa Januari 15, 2022. Katika kipindi hicho klabu zinatakiwa kutumia kufanya na kukamilisha usajili na uhamisho wa kimataifa. Klabu yoyote itakayokuwa na changamoto iwasiliane na TFF idara ya mashindano. Hakutakuwa na muda wa ziada baada ya kufungwa kwa dirisha. Ni vyema klabu zikakamilisha usajili na uhamisho kwa wakati. Imetolewa na Keyboard Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Disemba 16, 2021. Hakika siku ya leo kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wameweza kufungua rasmi ama kuruhusu timu kufanya usajili. Sasa ngoja tukujuze orodha ya wachezaji ambao wanahusishwa kuingia ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, kisha tutakwenda kukutajia vile vile orodha ya wachezaji ambao wanahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambapo tukienda kuanzia katika orodha ya wachezaji ambao wanahusishwa kuingia katika klabu ya soka ya Simba, ni mchezaji wa kwanza ni Dennis Nkane. Dennis Nkane anatokea Biashara United. Huyu ni winga machachari na yeye anahusishwa kuingia katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kuingia katika Yanga ni mchezaji anaofahamika kwa jina Salumu Abubakar Shuaboy, kiungo huyu kutokea katika klabu ya Azam. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kusajiliwa katika klabu ya soka ya Yanga ni Fabrice Ngoma. Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza striker na kwa sasa anacheza Raja Casablanca iliyopo nchini Morocco, lakini ni mtu wa Kongo. Lakini vile vile ifahamike mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kuingia katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya TP Mazembe, Chico Ushindi. Chico Ushindi ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kama winga mshambuliaji. Kwa sasa anahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Bila kumsahau mchezaji mwingine ni Jean Makusu Mundele, anahusishwa kusajiliwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Na Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka kutokea RS Berkane, na yeye vile vile anahusishwa kusajiliwa Yanga. Ukiachana na Yanga, wachezaji ambao wanahusishwa kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Simba ni wachezaji kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Agrey Morris, huyu ni beki kutokea katika klabu ya soka ya Azam. Mchezaji wa pili anayehusishwa kusajiliwa katika dirisha dogo ndani ya kikosi cha Yanga ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahaya, na mchezaji wa tatu ambaye anahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni Clatous Chota Chama the Triple C the Magician. Huyu ni kiungo ambaye ni fundi kweli kweli kutoka katika klabu ya soka ya RS Berkane, na taarifa zinasema kwamba tayari Simba wameshainasa sahihi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama the Triple C. Na mchezaji wa mwisho ambaye anahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni mchezaji Moses Phiri kutokea katika nchi ya Zambia, na huyu anacheza katika klabu ya soka ya Zanaco. Bwana, hizo ndizo tetesi ambazo kwa sasa zinahusishwa katika hivi vilabu vikubwa vya Kariakoo, lakini ifahamike, ili waweze kufanya usajili basi wanahitaji kuacha wachezaji ndani ya kikosi cha Simba. Kuna taarifa zinasema huenda Pascal Wawa, mchezaji Duncan Nyoni wakaondoka. Vile vile ndani ya kikosi cha Yanga tunaona tayari mchezaji anaofahamika kwa jina Ditram Adrian Nchimbi, bila kusahau mchezaji mwingine ni mchezaji Ramazani Kabwili na wachezaji wengine. Yanga wenyewe wameweza kuthibitisha hilo kwamba watawatoa kwa mikopo na wengine watavunjiwa mikataba na wengine tayari mikataba yao imeelekea ukingoni. Hayo ndiyo yaliyojiri mara baada ya shirikisho la soka Tanzania TFF kufungua usajili rasmi. Bwana, hebu kama ni mdau wa Simba ama wa Yanga, tuambie kwa upande wako unatamani kuona klabu yako ikifanya sajili ya mchezaji gani? Dondosha maoni katika section ya comment. Asante, bye bye.